Tunasemaje? Kipolo tumeona tumekuja na biriani. Limekwisha biriani. Sawa eh? Watoto wamekukuruka na nini, wakubwa wamerudi. Watoto wamerudi na baba zao tumewaona na tumewafunga. Nakwambiaje? Huu ubingwa, si ndio? Wa Simba mara 8 mfululizo. Sawa, hiyo imeisha.
Hatuchezi pira Yuda. Sisi tunacheza pira biliani.
Sasa ebane, nasemaje? Kikweli kocha, sisi mashabiki unatuumiza. Sawa? Yaani unatuumiza kwa sababu sababu imechelewa mpaka mtu ufosiwe, unakuja leo unamwambia Matola unamshiti shiti kwamba bwana achana nao. Mashabiki mpaka wanaomba sabu ubadilishe wachezaji. Leo hii unatoa certify. Leo umeona umeingia tu wachezaji hawa wawili, Chama na mwenzie. Mpira umebadilika, tumepata matokeo. Respect Chama, respect Miquissone ni mtoto ambaye Konde Boy unapiga mpira sana. Wewe mtoto ulikuwa ucheze Tanzania. Mama mama Konde Boy.
Tunawaambiaje? Tunawaambiaje utupolo? Utupolo tunawaambiaje utupolo? Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Waache wahangaike, lakini watuache kwenye nafasi yetu. Wanaume wanakuja. Kipolo akichachi, kipolo akichachi, kipolo akichachi, kipolo akichachi, alichachi, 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 maisha yo.
Biliani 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 biliani.
Hii ndio Simba yetu. Hii ndio Simba yetu. Kwanza tunaacha kule kwenye makapi. Wanasema kwamba Kichuya kuna milioni 300 na nini. Hiyo milioni 300 sisi kama tutashindwa inakuwa kama 1500 kwa Mo. Mo ameamua kuwekeza hii timu. Toka amewekeza haijawahi hata siku moja kufanya vibaya kwenye mashindano aidha ya kimataifa au ya hapa. Kwa hiyo sisi tumepanga kwamba miaka misimu 10 mfululizo ili kombe linakuwa la kwetu. Ehe, ndio maana watu hapa katikati ikaanza, oh, Chama anaondoka, anaondoka. Anaenda wapi? Yeye hajui kwamba kule ina maana akiondoka kwamba raha inamzuru. Huku Simba tarehe 23 saa 2:30 asubuhi mshahara wake kashapata. Je, aende kule waanze kupigana? Hapa ndo tulikuwa tunashangaa, je, Chama raha inamzuru? Mwisho wa siku akajua kwamba raha haimzuru, akabaki kwenye timu yake. Unamuona watu ambao wana nani? Hii Simba. Simba mpira wetu tunaopiga unaona, hatujawahi kuishi na matumaini kama tunakula mbaazi. Hatujawahi tokea tumeanza kucheza. Nilitaka kushangaa leo kama tunaishi kwa matumaini. Yaani tukae tuwe tunawapiga goli moja kama tuna kisukari. Hii haiwezekani. Mpira huu hauwezekani. Umeona? Mpira huu hauwezekani. Kwa sababu tukiwaangalia ndugu zetu Utopolo wanacheza wanafusha nyungu. Lakini sisi tunacheza tunasambaza upendo. Unaona kabisa pasi moja moja zikiondoka nta nde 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 ta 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 gedu wamekufa. Umeona? Hii ndio Simba. Lakini pia tunatoa wito kwa kocha. Kocha mbona anatuangusha? Kwenye sisi tunalotaka jambo letu, hautakiwi kucheza long. Chama kama tumetoka mapumziko, basi kama ulikuwa una programu yako, basi tunaporudi yule Chama na Kagere haiwezekani. Sisi tunategemea winga Miquissone, winga Chama, 9 Kagere, 10 Boko, atoki mtu. Tumewakosa watu goli 15, 14.
Siwezi kumwelimisha mwalimu, lakini nampa maoni yangu. Sawa.
Kweli
Sisi washabiki wa Simba tuna imani na Kagere.
ndio 100%.
Sawa. Na 90% kama ingekuwa mimi ningekuwa natakiwa nipange kikosi, yani ningeweka double striker pale mbele. Ningemwanzisha Kagere na ningemwanzisha John Bocco pale mbele. Lakini leo tumesikitishwa kitu kimoja. Sisi kila siku tunalia Kagere aanze. Sasa tumesikitishwa kwa sababu gani Chama amechelewa kuanza, kamweka benchi, shida nini? Sawa bwana. Kama sisi hawezi kutuaminisha kwamba Kagere ameisha. Hiyo mimi kauli yangu ni hapana. Ila hatumfundishi mwalimu, ila mwalimu tumwambie ile timu hata mtoto anaweza kuielekeza. Tuna wachezaji wenye gharama kubwa, tuna wachezaji wanajua, na sasa hivi tumesajili, na tusipokuwa makini tutaleta vichekesho huko mbele, lakini haina shida, tuna imani na mwalimu wetu. Asanteni sana.